Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku bwana ameweza kutuletea leo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba hata kwenye story ambayo imepita tumeweza kukuletea moja kati ya habari kwamba katika ile safari ya Alikiba kuelekea Kigoma, Mwijaku naye pia akaelekea kule.
Yani kwa sababu naye pia ni mwana Kigoma na toka zamani hata kipindi kile kabla haja, kwa sababu ilikuwa inataka ifanyike tarehe 8, yakatokea msiba wa kitaifa, au amesogeza siku mbele. Umeona, akasogeza kwamba Kigoma itakuwa tarehe 14 ambayo ni leo, na huyu Mwijaku pia alikuwa ameshasema kwamba atakuwepo, na pia tumeweza kumuona kweli ameambatana na Alikiba wapo Kigoma kwenda kupiga show yake moja hatari sana pale inaitwa Tanganyika Stadium, ambao ule uwanja ndipo alipopigia show pia Diamond kipindi ameenda kutimiza miaka 10. Kwa hiyo itakuwa ni bonge la performance kiukweli.
Sasa Mwijaku bwana kama tunavyofahamu kwamba ameelekea naye kule, ameweza kutupostia moja kati ya video ambayo inaonyesha alikuwa akitoa misaada. Akitoa misaada katika kama ambavyo Alikiba aliweza kutangaza kwamba ile jamani ni concert ambayo inahusiana na mambo ya misaada na nini na vitu kama vile, au sio?
Sure.
Kwamba anaenda pale kwa wale ambao ni wakimbizi kwenye yale mahema yao, alafu anatoa misaada pale. Kwa hiyo kama ni mchele, nguo, sukari, pesa, unga, nini na vitu, yani chochote ambacho wewe ulikuwa unakitaka.
Chochote tu
Sasa Mwijaku akaweza kuposti video hiyo kama ambavyo unaiona, alafu akaandika kwamba kazi ya jamii hufanywa na msanii mkubwa kokote duniani. Kwako Alikiba uangalii muda wala huangalii nani ana, nani kwamba uangalii, kwamba uangalii muda wala uangalii nani anakuhitaji. Tulilazimika kufanya hiki japo hakipo kwenye ratiba. Dakika 10 duniani zinaenda kulipa mamilioni mbinguni. Unaona kwamba dakika 10 duniani zinaenda kulipa mamilioni mbinguni. Akasema Kigoma, Kigoma, Kigoma. Akasema hii ni kazi ya kijamii. So anasema kijamii zaidi. Sasa tuangalie kwanza maneno ambayo Mwijaku alikuwa anayazungumza kwenye hiyo video ambayo unaiona hapo.
Hawa ni watoto ambao tunaona wamepata fursa ya dakika 10 kuja kuonana na mfalme hapa hotelini, na tumemuomba na mfalme akasikia kilio chake akasema hapana, wacha nije niwashike mkono. Upendo wa hali ya juu kwa King Kiba. Burudani imerudi nyumbani, burudani imerudi nyumbani. Tuwe wa kweli, mtoto anapendwa, amerudi nyumbani, amerudi nyumbani King Kiba. Bwana, hapa hakuna kufeki, na Kiba anarudisha kwa jamii. Unaona anachokifanya hapo, anarudisha kwa jamii, watoto wanapata kile walichokuwa wanakitaka. King Kiba Homecoming Concert. Mmemkumbuka sana eh?
Mmemkumbuka sana Alikiba. Sababu ni mtoto hapa Kigoma Ujiji nyumbani.
Na msisahau mimi ndo pacha wake, mimi nafanana na Alikiba hapa town.
Bwana. Bwana, kabisa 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 kabisa.
Kabisa bro.
So kama ambavyo umeitazama, kwa kweli vibe ni kubwa la Mwijaku.
Ya, anamzuka sana. Unajua bana, huwa anamshabikia. Hata kipindi kitu tumemuona yupo nani alipokuwa Mtwara, aliweza kusema hivi, tunaposema maana ya msanii mkubwa Tanzania ni mmoja tu. Unaona kipindi kesho yake ndo alikuja akamtambulisha Rich Mavoko na akasema sisi wasanii wakubwa wameongezeka, wamefika watatu. Lakini alisema kwamba tunaposema msanii mkubwa Tanzania ni mmoja tu ambaye ni akamtaja Official Alikiba, kasimamisha paka maaskari wanalinda, wanazuia watu ili waweze kupita, barabara zimefungwa. Kwa maana yake ndo msanii mkubwa zaidi. Kwa yeye Mwijaku na anasema vile, lakini ule tunasema ni ushabiki. Ndio maana kuna mtu anaweza kawa anakutana anashabikia timu fulani ya mpira, labda kwa mfano tule Simba. Yaani yeye anakuambia Simba ndio kila kitu. Yaani Simba anapaka na kwa mfano shika hata Haji Manara msemaji wa Simba. Yaani yeye bila Simba anaona timu zingine hazipo. Lakini kuna timu zingine zinafanya vizuri zaidi ya Simba. Lakini ndio hivyo, na yeye huyu hapa Mwijaku anamuona Alikiba ndo msanii best artist kutoka Tanzania. Hakuna mtu mwingine tena zaidi yake Alikiba. Wengine wanaofuatia anampa nafasi ya pili anakuambia ni Harmonize, nafasi ya tatu Rich Mavoko. Wale wa upande wa pili wakina Rayvanny, wakina Lavalava, wakina Mbosso, Diamond wanaachwa pembeni, maana yake sio wasanii bora, yani yeye haoni kama ni bora, lakini top 3 yake anakuambia ni Alikiba wa kwanza, namba 2 ni Harmonize, namba 3 ni Rich Mavoko.
Kweli. Sasa huyu hapa anasema kwamba huyu anaitwa Loji Zaumba. Anasema mbona kama mnatumia nguvu nyingi sana. Huyu anaitwa Faraja akaja akamjibu huyu Loji Zaumba akasema kwamba Wewe unaona wanatumia nguvu huko au unabaki tu kutoa matusi au umeshindwa cha kuandika, umeshindwa kutoa pongezi, unaona kwani Bongo Movie imeenda huko? Ni watu wachache tu.
Kwamba wameenda wengi.
Unajua kipindi kile waliendaga mpaka Bongo Movie kwa Diamond.
Nani ya Diamond, si ndio? Hata anamaanisha kwamba kule waliendaga mpaka waigizaji, walienda wanani kwenda kumsupport Alikiba, lakini pale anakuambia pale ni watu wachache tu walioenda. Kwa hiyo hakuna Bongo Movie. Hao ni mashabiki wa Alikiba wanaendelea kutoa pongezi kwa Alikiba alichokifanya, kutoa misaada, kufanyeje na kwenda kupiga show ya leo ambayo itafanyika Lake Tanganyika Stadium.
Huyu hapa anasema kwamba lakini pia sipendi kumfokea Mwijaku, lakini siku zote waga simuelewi. Sijui yuko upande gani huyu jamaa. Yaani ni kama vile bendera fata upepo tu.
Watu wengine hawamuelewi kabisa yuko kwenye upande gani. Of course waga ni kigeugeu, tunaweza kusema anabadilika badilika sana. Leo atakuwa huku, kesho atakuwa huku. Yaani kwa tuseme ni kama vile mtu ambaye hana msimamo. Yaani anaweza katoa Diamond wimbo mzuri. Au anaweza kaitwa hata akakutana hata na mwandishi habari akamuuliza habari za kina Chibu, akawafagilia. Akasema unajua muziki mzuri wale, wanaimba vizuri sana wale. Wale kuna vijana wanaimba muziki mashairi mpaka unasikia. Lakini tena kesho yake anaweza akaja akawakuta na wapondea sana. Hatujui hana msimamo, ndio msemo wa huyu jamaa Bendera.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba kumbe na wewe humuelewagi. Aya, sawa bwana. Kuna huyu mwingine anasema kwamba usimsifu sana wakati tunajua wasanii ambao kwamba ambao hujitokeza ambao hujitolea ni jambo la kawaida sana. Kwamba usimsifu sana wakati tunajua wasanii ambao hujitolea ni jambo la kawaida sana. Wanasema huwezi kufanya, hawezi kumfanya yeye ni bora kwa Watanzania. Sisi ndio tunajua yupi bora. Acha kumpamba mpaka watu wanaona kwamba unatumika kumpamba. Anasema kwamba ni bure kabisa, watu wenyewe 10 hao. Kwamba eti watu ambao wanaonekana hapo wako 10 tu.
Halafu wale watu ambao walikuwa wanatoa alafu wale ni wanafunzi Ni wanafunzi anawapa chochote. Ila hata kwenye caption ya Mwijaku anasema kwamba hiyo haikuwa haijapangwa, lakini imebidi tu afanye vile, asimame aweze kutoa chochote kwa wanafunzi wale. Lakini sio kwamba kapanga Alikiba anaenda kutoa msaada kwa wanafunzi, kwa sababu toka zamani alikuwa ameshasema anaenda kutoa misaada kwa wale wenye uhitaji, hasa wale wakimbizi ambao wako kwenye makambi.
Huyu hapa anasema kwamba hapana bwana, hapo wameomba ruksa kuja kumuona kutoka shule. Maanake wanafunzi wameomba ruksa waje wamuone Alikiba kutoka shuleni kwao na wameruhusiwa. Kwamba hajaji sijui heti ya, Hajaji, Kumbe hajali.
Hajaja. Hajaji wingi.
Anasema hajaji wingi. Anasema kwamba ajali wingi au uchache, kaenda kuwasalimia, msiwe mnafokea watu bure ili kuonekana. Kuna anasema kwamba hebu kwenda zako bwana, sifa za kipumbavu zitakuumbua. Kuna anasema kwamba hao si wanafunzi wa shule ya msingi jamani. Wanapewa pipi basi ndio nampamba kama anawaletea meli vile. Anasema kwamba ya kutembelea ziwa Tanganyika.
Kwamba ni wanafunzi wadogo wanapewa zawadi kulingana, unajua kila mtu anapewa zawadi kulingana na umri wake. Hasa wale watoto wa shule ya msingi wape simu, wanunulie nini, hamna. Wale ndio zawadi zao zinafaa hizo hizo. Kwa hata Alikiba hizo anavyovitoa kwa watoto fresh tu. Kwa sababu ndio umri wao, huwezi kuwapa zawadi kubwa.
Huwezi kuwapa meli wakati bado wanahitaji kusoma.
Yeah.
Kunaweza kwamba Mondi alikuja huko, behewa 8 zikawa kwa ajili yake, chakula juu yake, hifadhi ya kulala juu yake, show bure juu yake. Kwa hiyo hiyo njaa kama wewe ufanye bure, kwamba kwa hiyo njaa ulionayo wewe alafu ufanye bure, tuone kama kweli ni nyumbani. Alafu hiyo utopolo wako kwa sasa sio level ya Simba kabisa, sababu hata Konde Boy hamwezi. Nao sembuse legend Simba aliyetakwa aliyetamkwa hadi na Professor J. Wewe ni nani sasa ushindwe kumkubali? In short, unafanyaje?
Una kashifu sijui,
Unamshitiza, yaani, watu wanaandika hovyo.
Hatari sana. Kiswahili ni kigumu. Ni cha kwetu lakini kigumu.
Yaani wengine unakuta hata elimu tu. Anataka kutoa wazo zuri lakini kama huyu hapa anasema kwamba Mondi alikuja huko na bewa 8 zikajaa. Hifadhi ya chakula, hifadhi chakula nini, show bure, watu waliingia fresh.
Alafu anasema kwamba yeye sasa Alikiba ajaribu kufanya hivyo kama kweli ameenda nyumbani, alafu aweze kuona sababu na njia zake sijui nini zinamsumbua. Sasa unajua
Majungu hayakosekani.
watu tumesema kwamba umelipwa nini kwani aisee mzee Mwijaku, maana maisha yako bado ni njaa tu tupu, ndio maana ulikosa hela ya dhamana.
500,000 si milioni 1. Hatari sawa.
Do.
Hilo doa litaendelea tu, litaishi.
Litaishi daima na milele.
Ya kweli. Ni hatari sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.